Siku ya Chakula Salama Duniani huadhimishwa kila ifikapo Juni 7 ya kila mwaka. Hii ni baada ya azimio lililopitishwa na World Health Assembly mwaka 2018 kwamba siku hii iadhimishwe kila tarehe 7 mwezi wa 6. Sasa lengo lililopelekea kuadhimisha siku hii ya chakula salama duniani ni ili kuhamasisha jamii kwa ujumla jukumu la kila mmoja wetu katika kuhakikisha kwamba chakula ni salama. Sasa jukumu la kuhakikisha chakula salama ni la kila mmoja wetu, kwamba katika mnyororo wa uzalishaji wa chakula kila mmoja ana nafasi yake. Wengine wanasema kwamba ni one healthy approach, kwamba mzalishaji yule anayezalisha kutokana na wanyama ahakikishe kwamba wale wanyama wanaotolewa kwa ajili ya chakula ni salama, na hivyo chakula kitakachotokana na mazao ya wanyama ni salama. Lakini pia kuna vyakula vingine vinavyotokana na mimea. Hivi navyo vinatakiwa kuandaliwa katika hali ya usalama. Unajua mimea inapulizwa dawa kwa sababu labda ya uwepo wa wadudu na kadhalika, lakini sasa zile sumu ambazo zinapulizwa kwenye mimea ile zikipulizwa kwa namna ambayo haistahili au kwa jinsi tofauti na inavyoshauriwa na wataalam, basi chakula kinachotoka pale kitakuwa sio salama. Lakini pia hata mazingira ambayo chakula kinazalishwa yanatakiwa kuwa safi na salama ili kuhakikisha kwamba basi chakula kinachozalishwa ni salama. Kauli mbiu ya mwaka huu ya maadhimisho ya siku ya chakula salama duniani inasema kwamba chakula salama leo kwa afya njema kesho. Ikiwa na maana kwamba ukila chakula ambacho sio salama, ina maana kwamba kesho unaweza ukawa afya yako sio nzuri, kwamba ukaugua ndani ya muda mfupi, lakini kuna matatizo mengine ambayo yanaweza yakajitokeza baada ya muda mrefu. Sasa nini jukumu la kila mmoja wetu katika nafasi yake? Kwa mfano, serikali ina jukumu la kuhakikisha kwamba chakula kilichoko katika soko ni salama, na hili ni jukumu ambalo linatekelezwa na Shirika la Viwango Tanzania. Imepewa dhamana hiyo ya kuhakikisha kwamba chakula kinachouzwa hapa nchini, kilichoko katika masoko yetu ni salama kwa mlaji. Lakini pia kuna jukumu la wale watu wengine kama wafanyabiashara wa chakula. Unapofanya biashara ya chakula, basi unatakiwa kuhakikisha kwamba chakula hicho unakiweka katika hali ambayo haihatarishi usalama wa chakula husika. Kwa mfano, labda ni chakula ambacho kinatakiwa kuwekwa katika hali ya ubaridi, kusafirishwa katika mnyororo wa baridi kwa majokofu, basi kiwekwe hivyo. Kinatakiwa kuhifadhiwa sehemu kavu, basi kihifadhiwe hivyo, sehemu ambayo haivuji. Kwa mfano kama mahindi ukiweka kwenye ghala ambalo linavuja, ina maana kwamba kutaongeza unyevu kwenye mahindi yale na mwisho yatakuwa na fungus ambao baadaye wanaweza wakawa ni wale ambao wanasababisha sumu kwenye chakula. Kwa hiyo ina maana yale mahindi yatakuwa sio salama. Lakini kuna vyakula vingine ambavyo vinatakiwa kuhifadhiwa kwenye labda sehemu ambayo haina mwanga. Wafanyabiashara wengine wakuta wanauza vyakula wameviweka nje, vinapigwa jua asubuhi mpaka jioni. Ile inahatarisha usalama wa vyakula vyenyewe. Kwa hiyo vinatakiwa vihifadhiwe katika hali ambayo haiharibu kile chakula, lakini pia kisije kikahatarisha afya ya mlaji. Sasa mlaji pia naye ana jukumu lake kuhakikisha kwamba kile chakula anachonunua ni salama. Kwa hiyo unapoenda kwenye masoko kununua chakula au unapoenda kwenye maduka, hakikisha basi kile chakula unachonunua ni salama, kwa maana ya kuangalia isije ikawa kimepita muda wake wa matumizi, lakini pia kimehifadhiwa katika hali gani, kisije labda kinamwagika au vitu kama nafaka hizo zina wadudu au zinaonyesha dalili ya kuoza na kadhalika. Hilo ni jukumu la mlaji. Lakini mwisho wa siku tunatakiwa kutimu, yani hatuwezi kufanya kazi mmoja mmoja, ni lazima kwamba ushirikiano uwepo baina ya wadau wote, kwa maana ya mzalishaji, lakini yule msafirishaji, mlaji na serikali, kuhakikisha kwamba Chakula kinachozunguka katika soko, chakula tunachokula ni salama. Ili mwisho wa siku tuhakikishe kwamba basi mlaji analindwa na afya yake inakuwa inaimarika.
Wiki hii ya maadhimisho ya Siku ya Chakula Salama Duniani, nitapenda kueleza au kutoa ufafanuzi juu ya jumbe mbalimbali ambazo zimeandaliwa na Shirika la Afya Duniani kutumiwa katika nchi zote ambazo ni wanachama, Tanzania ikiwa ni mojawapo. Tunazo jumbe kama tano ambazo tutazitumia kwenye kuandaa mada, kuandaa vipeperushi kwenye vipindi vya television, kuelezea masuala mazima ya usalama wa chakula. Ya kwanza, au nianze na kauli mbiu ambayo inasema chakula salama sasa kwa kesho bora. Sasa ujumbe wa kwanza ambao umelengwa kuhamasishwa katika kipindi hiki tunasema hakuna uhakika wa chakula kama chakula sio salama. Kwa lugha ya kigeni wanasema there is no food security without food safety. Hapa tunamaanisha kwamba sote tunafahamu kwamba idadi ya wanadamu au idadi ya watu duniani kote inaongezeka sana, na ongezeko la idadi ya watu linamaanisha pia mahitaji ya chakula yanaongezeka vile vile. Sasa katika kukabiliana na mahitaji ya chakula, ziko teknolojia mbalimbali zinazotumika kuongeza uzalishaji wa chakula ili dunia iwe na uhakika wa chakula kwenye sekta ya mifugo na hata kwenye sekta ya kilimo. Lakini teknolojia hizi zinapotumika au mbinu mbalimbali zinapotumika kuwezesha uzalishaji wa chakula zaidi, zinapaswa kwenda sambamba na kuzingatia kwamba chakula kinachozalishwa wakati wote kinakuwa ni salama. Kwa hiyo tunapotumia kwa mfano sumu mbalimbali kwenye uzalishaji wa mazao mashambani, lazima wazalishaji au wakulima wanayo nafasi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba sumu zile, tunasemaga ni sumu sio dawa, sumu zile zinazotumika katika kudhibiti wadudu kule mashambani zinatumika kwa kuzingatia kanuni za usalama wa chakula, ili mwisho wa siku chakula kitakapovunwa na kupelekwa sokoni kiwe salama. Kwa hiyo mkulima anapoweka sumu kwenye mboga mboga au kwenye nyanya na kadhalika, lazima apate ufafanuzi wa ile sumu inavyotumika kutoka kwa afisa ugani aliye karibu naye, na apate ufafanuzi namna gani inatumika na chakula kile kiwe tayari kuvunwa kwa matumizi ya binadamu muda gani baada ya kuwa zile sumu zimetumika shambani. Halikadhalika kwa wazalishaji wa bidhaa zitokanazo na mifugo, kama ni mfugaji wa kuku, lazima afahamu kwamba dawa hizi alizotumia kwenye matibabu ya kuku au kwenye matibabu ya ng'ombe anayekamuliwa basi zitumike kwa kiwango gani, kwa maana ya dozi sahihi. Lakini baada ya kuwa zimetumika, je, kuku au mayai yanayozalishwa na kuku au maziwa yanayotokana na ng'ombe au nyama ya ng'ombe, basi kama ng'ombe anakusudiwa kuchinjwa, ni muda gani upite ili kuhakikisha kwamba kile chakula kinakuwa salama. Kwa hiyo mbinu mbalimbali za kuongeza uzalishaji wa chakula ili kukidhi mahitaji ya chakula duniani zinapaswa kwenda sambamba na kuhakikisha kwamba swala usalama wa chakula linazingatiwa wakati wote. Lakini eneo la pili tunasema kwamba chakula salama ni hitaji la kimsingi kwa ajili ya afya na ustawi wa binadamu. Hapa tunakusudia kuelimisha au kuambia watu wote kwa ngazi ya mtu binafsi mpaka ngazi ya kitaifa kwamba tunapaswa kuzingatia au kulipa kipaumbele swala la chakula salama kwa kuwa ni hitaji la msingi kwa afya na ustawi wa kila mwanadamu. Kwamba usipokula chakula salama unajiweka katika hatari ya kupata magonjwa mbalimbali ambayo yatapelekea ufanisi wako kama ni mwanafunzi kwa mfano shuleni utapungua. Kwa hiyo mwanafunzi asiyekula chakula salama ataugua, kwa kuugua kwake atakosa baadhi ya vipindi darasani.
na ufanisi wake darasani hautakuwa mzuri. Kama ni mfanyakazi atashindwa kufika kazini kwa sababu atakuwa anahitaji ruhusa nyingi kwenda kupata matibabu. Kama ni mkulima, kama ni mfanyabiashara, kwa kila eneo ambalo mtu huyo atakuwa akijishughulisha na shughuli za uzalishaji mali hazitakuwa katika kiwango kizuri cha ufanisi kama hapati chakula salama kila siku. Kwa hiyo upatikanaji wa chakula salama kwa kila mwanadamu ni hitaji la msingi kwa afya ya mwanadamu husika na kwa ustawi pia. Eneo la tatu ni uwekezaji katika chakula salama utatupa matokeo mazuri sasa na baadaye. Hapa lengo kubwa ni kuhamasisha kila mmoja wetu kuona kwamba anafanya nafasi yake katika kuwekeza kwenye upatikanaji wa chakula salama. Kwa hiyo kwa ngazi ya serikali, serikali inaliona hili jambo ni la msingi sana, na ndio maana inafanya uwekezaji katika maeneo makuu mawili. Moja, kwenye eneo la rasilimali watu, serikali inasomesha wataalamu ndani na nje ya nchi kwenye masuala haya ya usalama wa chakula ili watu wale waje wafanye kazi katika taasisi za serikali na taasisi zingine za binafsi, kwa kuwa chakula salama ni swala mtambuka. Kwa hiyo wataalamu mbalimbali serikali inawekeza sana kwenye kuandaa ili waweze kufanya hizo kazi za kuhakikisha kwamba mnyororo mzima wa upatikanaji wa chakula unazingatia upatikanaji wa chakula ambacho ni salama. Lakini hata wewe nyumbani unapaswa pia kuzingatia kuwekeza kwenye upatikanaji wa chakula salama. Labda nitoe tu mfano rahisi ambao mwananchi wa kawaida anaweza akasema, sasa mimi kwa upande wangu nawekezaje? Hata kutenga muda wa kusoma kipeperushi au lebo ya chakula pale ni uwekezaji, kwa sababu utasoma lebo ya chakula husika, utaona chakula hiki kihifadhiweje, kitumiweje, ili kuhakikisha kwamba mwisho wa siku unapata chakula salama. Au kwa wale wakulima ambao tunajua tuna mifumo miwili, kuna watu ambao wanaishi kwa vyakula vya kununua, lakini wapo pia ambao wanafanya uzalishaji na wanatumia vyakula wanavyovizalisha wakati mwingine kabla havijafika sokoni. Kwa hiyo kama ni mkulima amevuna magunia yake ya mahindi kadhaa, lazima awekeze kwenye kuona kwamba ni namna gani anahifadhi mahindi yake kwa kuzingatia kanuni za usalama. Kama anatumia dawa kwenye kuhifadhi yale mahindi, ni dawa gani inatumika na inatumikaje? Tumeona kwenye baadhi ya maeneo jambo hili limekuwa na mkanganyiko, naweza kusema yako matumizi mengine ya madawa ambayo sio sahihi kutumika kwenye uhifadhi wa vyakula vya nafaka. Lakini pia kuzingatia muda ambao umewekwa. Kuna dawa ambazo zinaelekezwa labda zitumike tangu umehifadhi chakula kikae miezi 3 ndipo kiweze kutumiwa kwa matumizi ya binadamu. Sasa wakati mwingine kwa sababu ya msukumo wa soko au tamaa tu ya mtu binafsi, anaweza akawa ameweka hizo dawa na miezi 3 haijafika, lakini akalazimika kuuza kwa kuwa bei imeshapanda. Sasa tunasema uwekezaji katika chakula salama utatupa faida sasa na baadaye. Kwa hiyo lazima mkulima au mtu binafsi afahamu kwamba mimi kwa kukiuka taratibu siwekezi kwenye chakula salama, na ni wajibu wangu, ni wajibu wa kila mdau kuhakikisha kwamba kwa nafasi yake anashiriki katika kuwekeza ili familia yake na taifa kwa ujumla wakati wote ipate chakula ambacho ni salama. Eneo lingine ambalo natamani pia kulielezea leo ni ushirikishwaji wa taaluma mbalimbali katika kuhakikisha kwamba chakula kinakuwa salama. Kama ambavyo nilisema awali kwamba chakula salama ni swala mtambuka. Kwa hiyo hakuna kada ya taaluma ambayo inaweza kusema kwamba mimi peke yangu naweza kuhakikishia kwamba chakula kitakuwa salama. Kwa hiyo kwenye upatikanaji wa chakula salama tunahitaji wadau wa taaluma mbalimbali, wadau wa taaluma za kilimo, wadau wa taaluma za mifugo, wadau wa taaluma za sayansi ya chakula, wadau wa taaluma za kidaktari, za kimazingira. Sasa hawa wote kwa pamoja wanaposhirikiana, kila mmoja anapoleta utaalamu wake, kwa pamoja tunaweza kuihakikishia taifa letu linakuwa na chakula salama. Na tunapokuwa na chakula salama, sio tu tunakuwa na uhakika wa afya za Watanzania, lakini pia tunaweza kukiuza chakula chetu nje ya nchi kwa vile vyakula ambavyo tumevizalisha kwa kiwango kikubwa ambacho hatuwezi kukitumia kwa ndani tukamaliza kile kiwango. Kwa hiyo tutakuwa na uhakika pia hata chakula chetu kitapata masoko nje bila shida, kwa sababu ni chakula ambacho usalama wake umethibitishwa vizuri. Na mwisho, masuala ya chakula salama ni eneo ambalo naweza kusema kwamba linadhibitiwa au linasimamiwa na sayansi zaidi. Kwa hiyo kuna vitu mtu anaweza havionekani kwa macho. Labda nitoe mfano rahisi kabisa. Kwa mfano, ukienda sokoni unaweza ukaikuta tu nyanya iko nzuri, haijabonyea, imeonekana vizuri, na wadau wengine wanaweza wakasema kwamba hey, hizi ndio nyanya nzuri labda za kachumbari. Kwa hiyo huwezi ukasema nyanya hii ni salama kwa kuinusa hivi tu au kwa kufanyaje. Kwa hapo utakapoona umuhimu wa sayansi. Ndio maana Shirika la Viwango Tanzania linayo maabara za kisasa kabisa zenye wataalamu wa kisasa na vifaa vya kisasa, pamoja na taasisi zingine ambazo pia na wenyewe ni wadau katika tasnia hii ya chakula salama, kuhakikisha kwamba sayansi inafanya nafasi yake katika kuhakikisha kwamba chakula kinachoenda kwenye